Hapo uwekezaji hapa tumejenga mazee. Kule tulipanga tu eneo la jiko. Kwa hiyo hapa bana da.
Tumia hela.
Yani
Sio mkopo lakini.
Sina cha kuambia kidogo swala la hela nachanganyikiwa kabisa. Ni hela nyingi sana. Mtu ambaye anaelewa anaweza kujua kiasi gani tumeweka, lakini ambaye hajawahi kujenga siongea, tulie tu, maana anaweza akajikuta kwamba ni nini, lakini ambao watu wanaojua na ujenzi wa Dodoma vile ulivyo ghali wanaelewa kwamba ni hela imetumika kiasi gani.
Ni investment fulani ukitafuta 70 100 inafika milioni.
100 haifiki, lakini tunacheza kwenye 60 kurudi, yani 60 na 60 hapo. Yes.
Hongera sana, ni fedha yako hujakopa mahali.
No, sijakopa, mwenye anayenidai aje hapa. Sijakopa popote. Ni utunzaji tu wa pesa. Yeah. Wapo wengi, Ruge Mutahaba, Professor J, Obama, Mwinyi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Kikwete. Yani wako watu wakubwa ambao mimi na wa admire. Yani nawapenda na wamefanya vitu vikubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo nikasema nikiwa kama Shish, nikiwa mwanamke ambaye pia napigania kwenye nchi yangu, hawa watu lazima wawepo. Ndoto yangu kufanya. Napenda na kama hivi sasa namuona my brother, yani professor. Professor ni mtu ambaye ameinua sana sanaa yetu ya muziki Tanzania, namkubali sana. Nikimtizama hapa nafarijika, naona kabisa mwamba anastahili kukaa hapa. Ndio maana hujaona picha za wasanii wa kizazi kipya wapo, wote ni legendary na ni watu ambao wamefanya makubwa kwenye hii dunia. Yes, yeah.
Nini hujawaweka kizazi kipya? Wapo ambao wasanii
Wataleta lawama, wananongo hao, watajaa. Nisipomweka mmoja atasema mbona mimi hujaniweka, wanaanza kutengeneza beef. Kumbe nimeamua kutengeneza mwenyewe kwa gharama zangu, ndio maana nimeanza kuweka watu ambao kuna Daktari unamwona Remmy Ongala yule pale, kuna Brenda Fassie, kuna mzee Sharukani. Sharukani nimemweka kwa niaba ya mume wangu Romi. Mume wangu anapenda sana Sharukani. Yes.
Kanumba una historia nayo yoyote?
Yes, Kanumba na historia kwa sababu ni kaka ambaye ameinua sanaa ya Bongo Movie na anaheshimika sana, na mimi kwangu alinisupport sana kuonekana kwenye movie. That wewe unamuona yuko hapo.
Tukumbushe support yake ilikuwa kwa namna gani kwako?
Aliniamini kuniweka kwenye sinema wakati wengine walikuwa bado hawakuniamini vizuri.
Yeye ndo aliyekuingiza kwenye movie?
Yes, yeye pamoja na Ray. Yeah.
Kwenye movie gani kama unakumbuka?
Sina kumbukumbu, lakini movie zilikuwa nyingi nyingi hivi. Yeah, kipindi hicho napewa sinema sini mbili tatu na ua.
Okay. Akiwa bado yuko hai na wewe ulikuwa tayari ushaanza muziki, si ndio?
Yes, nilikuwa tayari nishaanza muziki. Na nyimbo yangu ya kwanza nakumbuka wakati na shoot Leaders ile Lawama alikuja pale. Yeah.
Anakuambia nini alivyoona unatoka kwenye filamu?
Akaniambia tu dada yangu, unajua tuna ni kabila moja. Kaniambia dada yangu unapiga miguu yote miwili. Naamini utatoboa. Kwa hiyo ni hivyo, nimetoboa kweli. Kesi ya mjumbe hiyo, yani kwamba ni jambo dogo, ni kujipanga tu. Kama saa hizi najua kabisa lazima nikae kwa mwezi mzima. Kwa hiyo wateja wangu ambao walikuwa na hamu na mimi kuniona ni wa save mwenyewe, nipo. Baada ya hapo narudi tena Dar es Salaam. Mimi ni kucheza tu na schedule yangu. Na hakuna kitu ambacho kinashindikana. Yeah.
Bei za vyakula zitabaki kuwa zile zile ama zina mabadiliko yoyote?
Hamna mabadiliko yoyote. Bei ya vyakula hapa ni shilingi 5,000 kuanzia na kuendelea. Hakuna chakula cha laki, hakuna chakula cha 40,000. Chakula chetu ni 5,000 na kuendelea. Kwa hiyo ni bei ya Mtanzania, mtu yoyote anaweza kuja kula hapa, wasiogope jengo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums.